ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan alhikmatu fi mashru'iyyati nikah, hikma kwenye kuwekewa sheria jambo la ndoa. Sheria za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni nyingi, na takalifu za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni nyingi. Miongoni wa sheria za Allah tabaraka wa taala ni kule sisi kuwekewa sheria jambo la ndoa. Sasa ni hikima gani aliyokuwa nayo Allah tabaraka wa taala kwa hilo? Na hikima za Allah, si kila hikima sisi hupata ufafanuzi, bali kuna mambo twapawa ufafanuzi wa hikima fulani kwenye Allah kuliweka hilo, lakini kuna na mambo hutupa na kutuwekea kwenye kwake kutaka kutuangalia, basi na sisi kujuzwa hikima, tutaandama hatuandami, ni mambo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa je, miongoni mwa hikima zilizowekwa na Allah tabaraka wa taala kwenye kutuwekea sisi jambo la ndoa ni zipi? Tutaziona mbele ya safari. Wanazuoni waheshimiwa tuambia, azzaujiyatu sunnatu min sunanillahi fil khalqi wat takwin, kule kupatikana katika viwili kwa kila mmoja kupata mwendani wake. Tutaona ufafanuzi mbele. Yaani ni kwamba kwenye kupatikana kiwili kuna wanaosema ni mume na mke, na kuna wanaosema ya kwamba kikipatikana hichi kipatikane na cha pili chenye kukhalifiana kwenye maana na sifa. Sasa wanazuoni wasema hilo kila kitu kujaliwa viwili viwili ni mwenendo miongoni ya mienendo ya Allah tabaraka wa taala katika viumbe na katika kwenye kuupeleka na kuutengeza ulimwengu. Wahia, nalo hilo amatun mutarrada, limeenea na ni jambo lililokusanya kwa wote. La yashudhu anha, hakuna anayetoka hapo. Alamul insani, ulimwengu wa wanadamu, au alamul hayawani, au ulimwengu wa wanyama, au alamun nabati, au hata ulimwengu wa mimea. Yani wanazuoni watuambie ya kwamba la kupatikana viwili viwili hilo liko kwa kuwa Allah tabaraka wa taala kalijalia hilo. Kwenye ulimwengu wa wanadamu hilo liko, kwenye ulimwengu wa hayawani hilo liko, na kwenye ulimwengu hata miti na mimea hilo pia liko, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala asema katika Suratu Dhariyat aya 49, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na kutokamana na kila kitu Sisi tumeumba viwili viwili ili nyinyi mupate kukumbuka na kutambua mambo. Qala Ibn Kathir rahimahullah. Ibn Kathir asema katika aya hii, jami'ul makhluqati azwaj, vote viliumbwa na Allah tabaraka wa taala vinapea, viko viwili viwili. Akapiga mfano akasema, samaun wa ardhun, mbingu na ardhi, walleilu wanaharu, na usiku na mchana, washamsu wa qamaru, na jua na mwezi, wabarru wa bahru, na nchi kavu na bahari, wadhiyau wa dhalamun, na giza na mwangaza, wa imanun wa kufrun, na imani na kufru, wa mautun wa hayatun, na umauti na uhai, wa shaqaun wa saadatun, na uovu na uzuri, wa jannatun wa narun, na pepo na moto, hata alhayawanat wanabatat, na hata wanyama na mimea pia. Ni Ibn Kathiri kwenye kutaka kutuwekea sisi hilo. Sasa kwenye hii aya ina maana sisi wanadamu tumeingizwa, hatukutoka hapo. Ina maana ya kwamba sisi kuna pea zetu na sisi kuna wendani wetu. Ndipo akasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul A'raf aya 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha. Asema Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye kwamba kawaumbeni nyinyi kutokamana na nafsi moja, kisha kaijalia kutokamana na ile nafsi pea yake na mwendani wake mwenzake. Kusudio ni kwa kuwa sote twatoka kwa Adam alayhi salam. Kisha kwa kupitia huyu huyu baba yetu alichimbuka mama yetu. Ndipo katika mwanzo wa khutba tulisoma aya iliyosema, ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sasa hii aya yatufahamisha na kutupa picha kamili ya kwamba kwanza ilikuwa ni baba yetu Adam. Vitabu vinavyotueleza hutueleza kwamba kachimbuka mama yetu Hawa kutoka kwenye ubavu wa juu wa baba yetu Adam. Ndipo hata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mtume asema, istausu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhila'i wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu fa in dhahabta tukimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal awaj istausu bin nisa. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno ya Mtume twastahiki tuyashike, na mafunzo ya Mtume twastahiki tuyafanyie kazi. Mimi msimamo wangu na baini na kusema kwa kinywa kipana ya kwamba kwenye kwetu kuharibikiwa na mambo na kwenye kwetu hata imani letu kupungua katika dini ni kuacha mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau ingelikuwa twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile sheria inavyotaka na kitabu na Allah anavyotaka, tusingefeli kwenye mambo wala tusingeshindwa kwenye mambo. Tungelikuwa washindi kwenye mambo na tungelifaulu kwenye mambo. Lakini kwenye kushindwa na kufeli ni kuketi mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hadithi Mtume asema ya kwamba shikeni nyasia na peaneni nyasia nyinyi kuhusu wanawake. Hakika mwanamke ameumbwa na kibavu cha juu na hakuna kitu kilichopotoka na kubendi kama ubavu wa juu. Kitaka kuunyorosha utauvunja, na ukiacha vile vile hautoacha kupotoka na kubendi. Kwa hiyo peaneni nyasia kuhusu wanawake, yani wafundisheni wanawake mambo, na nyasia mulizopawa kuhusu wanawake nyinyi zishikeni. Lakini ukitaka kushindana na mwanamke pasi na sheria namna ilivyofundisha, ni kibavu kuvundika. Na kwenye kuvundika wanazoni wasema kwenye talaka kutoka. Mwasemaje kwenye ulimwengu wa leo kwa talaka kwa nyingi? Sasa hivi walillahi alhamdu, Harusi nyingi tele, Mungu azibariki, na Shabani ndio hiyo iko mlangoni, ni kabisa kwenye watu kuoana. Lakini kiasi cha kupikiwa futari tuna bembe, baada ya Idi mambo shakwisha. Kila mtu huenda kwao, mume hurudi kwao na mke hurudi kwao, mambo khalasi. Kwa nini iwe hivi? Ni nyasia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi waume hatukuzishika kuhusu wake, kwa kuwa wake wameumbwa kutokamana na ubavu wa juu, na wanazuoni wasema ubavu wa juu uliokusudiwa ni ulimi wake na akili yake. Twasemaje hapo kwa wake zetu? Ninacho kisa mimi mashuhuri, pigia watu mfano. Mmoja alikuwa hana mke, kajitahidi kwenye kutaka kuoa, Mungu akamwafikia akapata mke. Alipooa mambo yakawa mazuri, mambo yakafunguka, na kabla ya ndoa alikuwa na dhiki. Sasa alipoona mambo meupe, akamwambia mke wake, kabla sijakuoa nilikuwa na taabu na dhiki, nilipokuoa Mungu kafungua mambo, mambo ni hivi unavyoyaona mazuri. Wasemaje, niongeze wa pili ili mambo yazidi kuwa mazuri? Akamwambia usiongeze wa pili, ukiongeza wa pili ni israfu, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Wasemaje mwanamke akwambia maneno kama haya? Husubutu tena siku nyingine kutaka kumpigia mfano kama huu. Kwa hiyo maneno yao ni makali na ndimi zao ni kali. Ni sisi kushika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii yatufundisha ya kwamba kwenye sisi tumetokamana na nafsi moja, nafsi ambayo kwamba ni baba yetu Adam, kapatikana mama wetu Hawa, kisha na tukapatikana na sisi. Kwa hiyo sasa sisi kuwa tuko wawili, waume na wake, tukaekewa jambo la sisi kwenye kuungana na sisi kwenye kushikana. Jambo gani? Jambo la ndoa. Na la ndoa nalo linalo asili katika sheria ya Allah tabaraka wa taala, pale Allah aliposema katika Suratul Nur aya 32, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, na waozesheni wale ambao kwamba hawana wake wala waume miongoni mwenu, na wema katika vijakazi vyenu na watumwa wenu. Aya hii wanazuoni wasema aslu fi mashru'iyati nikah, ndiyo dalili na msingi wa kuwekewa sheria jambo la ndoa. Bali sitosha, angalia hili la ndoa limewekewa mahimizo sana katika sheria yetu. Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Ra'd aya 38 kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad arsalna rusulan min qablik, na hakika tuliwatumiliza mitume kabla yako wewe, waja'alna lahum azwajan, kisha hao mitume tukawajalia wake. Wanazuoni wasema hii ni dalili kwenye mahimizo ya jambo la ndoa kwenye watu kuoana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelewa hivyo akasema katika hadithi yake, man ahabba fitrati falyastanna bisunnati, yoyote mwenye kupenda tabia zangu na shikamane na mienendo yangu. Ghazira zangu mtu akizipenda basi afuatane na ashike mienendo yangu. Wa min sunnati, na miongoni mwa mienendo yangu annikah, ni mtu kuoa. Hii ni changamoto pia kwa mabarobaro ya kwamba jambo hili limehimizwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ndio mwelewa wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Bali sitoshi, Anas yasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie yeye, yaamuru bilbaati, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiamrisha sana hili jambo la watu kuoa, wayanha anitabattuli nahyan shadida, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwakanya watu kwenye kuketi na kujieka mbali pasina kutaka kuoa. Ina maana ya kwamba ni sisi tuwe na hamu na jambo hilo. Ibn Mas'ud ilikuwa akisema ya kwamba lau lam yabqa min ajali illa asharata ayamin, lau mimi ikiwa sikubakisha katika uhai wangu isipokuwa siku 10, Wa a'lamu anni amutu fi akhiriha yauma, na mimi nikijua ya kwamba siku ile ya 10, siku ya mwisho mimi nitakufa. Wali taulu nikahi fihinna, na mimi nina uwezo wa kuoa. Latazawajtu makhafata alfitna, ningeoa mimi kwa kuchelea jambo ambalo kwamba la fitina. Sasa mpaka hapa tumepata taswira kamili na tumepata picha kamili ya kwamba kabla ya hikima ya kuwekewa jambo la ndoa, ndoa imehimizwa katika sheria yetu, na ndoa ni jambo ambalo kwamba limepawa kipawa mbele katika sheria yetu. Je, hikima hizo zilizokusudiwa ni hikima gani? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kabla ya kutaja miongoni mwa hikima ya kuwekwa jambo la ndoa, angalieni annikahu lughatan. Nikaha kilugha, wanazuoni watuambie wa kilugha, adhammu waljamu watadakhul, ni kule kuwa kitu kimoja na kushikana na kuwa na maingiliano, yani kati ya mume na mke papatikane mashikano na yapatikane mambo ambayo kwamba ya maingiliano, yani wawe ni kitu kimoja. Lakini hili pia tumelisahau. Leo hakuna adui wa mume kama mke na hakuna adui wa mke kama mume, na hii yote ni sisi pale pale kusahau mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia Mtume asema, ittaqullaha fin nisai fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llahi wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia sisi muogopeni Allah tabaraka wa taala kuhusu wanawake. Hakika yenu nyinyi mumewachukua wanawake kwa ahadi ya Allah tabaraka wa taala, kisha zimekuwa halali tupu zao kwenu kwa kule nyinyi kuridhiana kwa kukubali na kujibisha baada nyinyi kupawa wanawake. Tuliwapokea wanawake, na pindi tunapoozeshwa sisi twakubali kutahammal yale ambayo kwamba yanaotupasa sisi kwa wake zetu. Lakini leo hayo hayapatikani. Ni wangapi kati ya wake wakosao haki zao kwa waume zao? Na ni wangapi kati ya wake wanaoteseka wasiotambulikana wako kwenye ndoa na ili hali wao wako kwenye ndoa? Ni wingi. Wakitaka kuhesabika hawawezi kuhesabika, ni wingi tena mno. Wanawake leo washtakia, na haya wacha niwaambie wanaume, sisi lazima tusimame na hilo. Hilo ni jukumu letu, si jukumu la mwingine. Mke wako ni wako na mke wangu ni wangu na wake zetu ni wetu. Wanazo haki wao kwetu sisi kama ambavyo kwamba sisi tuna haki kwao. Ni sisi kufahamu ya kwamba la wanawake kwetu sisi kama waume twastahiki kusimama vilivyo. Leo wanawake wametoka kwenye mstari wa sawa, na leo wanawake wametoka kwenye mwelekeo wa sawa. Sababu kubwa mimi narejesha kwa waume. Sababu kubwa narejesha kwa waume. Leo utaona mke huenda mbio kwenye kuwalea watoto na ila hali baba uko ndani ya nyumba. Mama atoe wapi uwezo wa kuangalia watoto? Hili jukumu letu na kusimama kwenye masuhulia ya kumwangalia mke na kwenye kuangalia watoto ni letu sisi, si la mwingine hilo. Lakini angalia kwa sikitiko, utakuta ya kwamba mke husimama na wana, lakini baba hana habari na hilo, licha kwamba uko naye, hata ukintaliki, hata talaka ikipatikana, lakini wale watoto mliopata si wako wale watoto. Njiani nikifika Gede hapo, napokea simu moja ya mwanamke ambaye kwamba hata simjui. Sheikh, assalamu alaikum. Naambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, naomba usaidizi wako. Namwambia naam. Mbia Sheikh, mimi nina watoto nyumbani na kazi yangu ninayoifanya Nauza mimi njugu bichi kwa lengo la kuwalea watoto. Baba yao yuko wapi? Swala langu kwake. Kanambia shekhe, baba yao alinitaliki, talaka ilipatikana, akaenda zake baba yao. Lakini nasema ya kwamba kwenye wako mwanako, kwenye tone lako, kwenye damu yako, humwatia nani? Utakuta ya kwamba watoto huzurura na watoto kukosa mwelekeo katika maisha yao, na ukitizama kwa kina, baba yuko hai, habari hana. Wallahi ni makosa. Kwa hivyo sisi tumuogopeni Allah tabaraka wa taala kwa wanawake, kwa kuwa tumewachukua wanawake kwa amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na pia zimekuwa halali tupu zao kwetu sisi kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, kwa kule sisi kukubali kutahammal na kuchukua masuhulia kama hayo. Lakini leo hatumwogopi Allah tabaraka wa taala kwa wanawake. Kila ambalo kwamba ni ovu twataka kusimama kwenye kuwatendea, na habari hatuna kuhusu wanawake. Sasa sikia neno nikaha kisheria. Wanazuoni wasema aqdun yatadhammanu ibahatu istimta', ni kifungo kilichokusanya na kudhamini ruhusa ya kuenjoy kullu min zawjaini, kila mmoja kutokamana na mwenzake. Kwenye hawa wawili ni kila mmoja aweze kustarehe na kuenjoy na mwenzake, ala wajhi almashru, ala alwajhi almashru, kwa njia ambayo kwamba imewekwa na sheria. Njia ya sheria ni hizi ndoa ambazo kwamba sisi hufungwa. Sasa kwa nini Allah tabaraka wa taala atuwekee sisi jambo hili la kufunga ndoa? Hikima ni hizi. La kwanza kabisa, wanazuoni wasema ifaful furuj, ni kule kuhifadhika na kufungwa tupu ziende kwa wastahiki, yani mume iwe ni kwa mke wake, asende kwa mwingine, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Mu'minun aya ya 5 mpaka ya 7 kwenye kusema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, na wale ambao kwamba kwa tupu zao wamezihifadhi isipokuwa kwa wake zao na kwa wale waliomiliki kwa mikono yao, fa innahum ghairu malumin, kwa upande huo hawana lawama kwa Allah tabaraka wa taala. Faman ibtagha waraa dhalika, na yeyote mwenye kugeuka mipaka kaenda kinyume na hivyo, faulaika humul aadun, hao ni wale waliovuka mipaka na walioenda kombo. Hii tuonyeshwa sisi ya kwamba kwenye watu kuoana ni kwenye tupu kuhifadhika, ni tupu iende sehemu inayostahiki kwenda. Lakini leo ni wangapi kati ya waume tuliona wake zetu na nje twazini? Ni wangapi kati ya wake waliona waume zao lakini mpaka leo wazini? Kuna waume hujifakhiri na kujinakish katika mitaa na kupawa sifa ya kwamba fulani kwa wake za watu achana nayo. Wallahi si sifa, wallahi si sifa, ni maangamivu na ni moto mkali ambao kwamba mwanadamu hujitengezea yeye mwenyewe. Mtu keti maskani sema kwamba wa fulani ishakwenda naye, wa fulani ishakwenda naye, wa fulani ishakwenda naye. Si bingwa wewe, wala sijakuwa bingwa mimi ikiwa nitakuwa na tabia kama hizo. Lakini leo hupatikana sana hayo kwa waume kupatikana na kwa wake kupatikana. Kuna mimba wanawake hubeba na akazaa mwanamke na baba akalea kwenye kulea na kwenye kulisha na kwenye kusomesha, na siye mwenye mtoto. Wale wanaotuambia ya kwamba ajuae baba wa mtoto ni mama, maneno ya kweli. Hapa pia tukizaa tuangalie watoto, mato yake kama yangu, pua yake kama pua yangu, masikio yake kama masikio yangu, basi nakose yote, hata mwendo pia sipate, napate na mwendo atoke mwendo wangu. Ni raha baba kwenye kujinakish na kwenye baba kwenye kufurahi ya kwamba mtoto wake amemtoka yeye. Si watu husema fulani na babake kama punda na mwanawe. Kuna tofauti ya punda na mwanawe? Hakuna tofauti, ni kwamba kamtoka vile vile kwa kuwa ni wake.
Lakini sisi twalea, na hii message nataka ifike kwa mamama, twalea sisi na ilhali watoto si wetu. Panda shuka kwenye mikutano ya skuli na madarasa, kwenye kwenda mbio kutaka kumtafutia mtoto mambo ambayo kwamba ni mazuri, lakini babake ameketi maskani, huambia watu mwangalieni, hunilelea na idhini siku ya harusi nitatoa mimi. Taka kusema maneno hayo kwa kuwataka kutoa idhini, lakini idhini uitoe wapi na hukumpata kwa njia ambayo kwamba yastahiki kupatwa? Ina maana ya kwamba watu hujisahau mno kwa upande kama huo, kwa kuwa hubeba mimba ambazo kwamba si zao, ni jambo ambalo kwamba ni makosa sana. Sasa njia moja na hikima moja kwenye kuwekwa jambo la ndoa ni kule tupu kuhifadhika, kuhifadhika kwa tupu, zisalimike tupu, ziende mahali stahiki, zisende mahali nyinginezo. Kwenye aya hii wanazuoni pia wakasema ya kwamba huweza hata kuingia al-istimna'u biliyadi, masturbation. Wakasema aya hii huonesha kwamba masturbation ni haramu, mabarobaro lenu hilo. Masturbation ni haramu kwa kupitia aya kama hii. Hastahiki mtoto wa kiume kwenye kufanya masturbation, na ina madhara ambayo kwamba ni makubwa tena sana. Hikma ya pili ya sisi kuwekewa jambo hili la nikaha la ndoa, wanazuoni wasema baqa'u naslul bashari wa nashru dinullahi, ni kubakia kizazi cha wanadamu na kuenea dini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi dini yetu ya Kiislamu, kwenye dini yetu ya Uislamu, leo tukioana sisi na sisi tukiwa wingi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukosea aliposema tanakahu takthuru fa inni mubahi bikumul umama yaumal qiyama, apate kujifakhiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye kuenea dini ya Allah tabaraka wa taala, kila ambaye kwamba Muislamu mtoto wake atainukia kwa dini ya Uislamu, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itaenea. Hikma ya tatu, wanazuoni watuambia ya kwamba aziwaj, hili jambo la ndoa, khairu wasilatun lilinjabi alawlad, ni njia ambayo kwamba ya bora na nzuri kwenye kupatikana watoto. Allah tabaraka wa taala asema katika Suratu Nahli aya ya 72, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na Allah tabaraka wa taala kawajalieni nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake, wajaala lakum min azwajikum baninan wa hafada, na akawajalieni nyinyi kwa kupitia wake zenu watoto na wajukuu. Ingawa leo hatutaki watoto, lakini hikma moja ya ndoa ni kupatikana vizazi na kupatikana watoto. Mmoja katika sahibi yangu nilimuuliza ya kwamba una watoto wangapi? Kanambia, shekhe, nina watoto watatu. Kaambia kidogo, ongeza. Kanambia, shekhe, siongezi, kutokamana na maisha haya yalivyo magumu, mimi siongezi. Kamwambia ya kwamba kila mtoto huja na riziki zake, kila mwana na riziki zake. Akanambia nimezaa wote watatu, hakuna aliotoka na gunia la sukari wala mchele, kila kitoka utoka na kilio basi. Kwa hivyo shekhe, hilo siliwezi kulingana na maisha, lakini riziki zatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ni sisi kuzaa, hakuna makosa kwenye kuzaa, na kila anayekuja huja na riziki zake. Lakini leo hakupigwi masindano na kumezwa tembe ambazo kwamba kisha huleta madhara kwa wake zetu, ikawa masipitali na pesa kutoka kwenye kuzuia vizazi. Vizazi ni haramu kwenye kuvifunga. Allahumma iwe itakuwa ni dharura kubwa kwenye kwake kushika mimba, kudhurika mama na mama kuingia kwenye maafa. Hayo mambo mengine, hayo masala ambayo kwamba ya kidharura. Na ikija masala ya dharura, sheria yetu husimama kwa mkondo mwingine kwenye kutaka kuiangalia dharura. Lakini ikiwa huzaa kwa salama salmini na mume Mungu kamjalia akiweka chembelecho watu fulani subo, pokea wana ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo watu huzuia vizazi na leo watu hufunga vizazi, hata haya makansa tunaosikia, sababu kubwa mambo ni hayo. Lakini tuzaeni watoto. Watoto ni mali.
Siku tukifa, waonaje kila mtoto akikusukumia dua? Kila mtoto akikusukumia dua, ni dua ngapi na baraka ngapi na khairati ngapi watakazokufanyia watoto wako baada ya kuwa washaondoka? Tusifikirie la hapa peke yake, tufikirie baada ya hapa. Kwenye mtu kuwa na watoto ni mali tena sana, na hususan ukiwa masikini. Utajiri wa masikini ni watoto. Iko kauli huo na msemo huo huko, kauli hiyo iko kwamba utajiri wa maskini ni kuwa na watoto. Lakini leo hatutaki sisi kuzaa kabisa. Kizaa wawili kumwambia mke funga, maisha ni magumu na hatari. Maisha si yetu sisi, maisha ni ya Mungu. Na ulimwengu si wetu, ulimwengu una mwenyewe, na Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuendesha ulimwengu. Lakini wanadamu leo tumetukuliwa sisi na hamu ya dunia na kuifikiria dunia kwenye kuisahau akhira. Twataka kupambana kwenye dunia mpaka yatakayo Mungu, kutaka kumwambia Mungu hatutaki, ikiwa wataka hivi sisi tutafanya hivi, ni makosa tena sana. Lakini kwenye miongoni mwa hikima za kuwekwa jambo la ndoa ni kupatikana watoto na wajukuu na vitukuu, na ni raha kubwa sana familia kukua, watu wakiwa wingi ni jambo ambalo kwamba ni zuri sana. Hakukosea mwenye kusema inna ma'al izzatu lilkathir, hakika ezi na ushindi na utukufu ni kule watu kuwa wingi na watu kwenye kuenea kila sehemu. Ni neema kubwa sana. Hizi ni miongoni mwa hikima za sisi kuwekewa jambo la ndoa. Lakini kuna kitu chaitwa katika jambo hili la ndoa, kabla ya ndoa kuna min muqaddimati nikah, utangulizi wa masala ya ndoa. Na utangulizi wa ndoa kuna jambo linaloitwa alkhitba. Alkhitba wanazuoni tuambia ni posa. Munao habari nyinyi ya kwamba posa zetu leo zaenda kimakosa, na yafaa sisi tufahamu ya kwamba posa si ndoa. Ni wangapi walioposwa na likapatikana lengine kinyume na sheria na pete akavalishwa na kuolewa siolewe? Mambo yako ina maana ya kwamba haitoshelezi kwenye posa kwamba ndio harusi tayari. Kwenye sisi kufeli kwenye masala ya posa, angalia tunavyofeli kwenye posa. Kwenye status nikisoma mmoja ameweka status, walikiwauma na umama, siku fulani tarehe fulani twapokea posa. Ni mangapi hayo tuyafanyayo? La posa ikija kwako, shukuru Mungu na isitiri ile neema iliyokuja, usitake kuianika. Ni wingi waliokuwa na mabinti majumbani na hawajagongewa mlango. Ni wingi wanaotamani mabinti zao na wao waende wakaposwe, leo hawajapata. Ukimwanika wewe kwenye kumwanika binti yako kwamba siku fulani ni posa, wajitafutia hasadi na wajitafutia mambo ambayo kwamba sio. Ni wangapi walioposwa? Ni wangapi ambao kwamba walipelekewa maneno yakatangaa maneno na kisha mambo yakaharibika? Si sifa hiyo ya kualikwa watu. Na siku hizi imekuwa mpaka maholini ati jambo la posa tu kupokewa posa ni kinyume na sheria. Tusitabe mno, ingawa la kutabwa watu utabajema. Tuigizeni yaliyokuwa mema. Mbona mema ya usawa sisi hatuigi? Mbona maovu yasiyokuwa sawa mbona sisi twaiga? Na sifa hii na mwendo huu tutakwenda mpaka lini? Kwa nini hatubadiliki Waislamu? Yale ambayo kwamba ni yetu tukayashika ni yetu, ambao kwamba si yetu tukaachana nayo. Niwapigie mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni kwamba hatutaki ya mtume, twataka ya wengine wasiokuwa mtume, ambao kwamba hawamfiki mtume hata wakafanyaje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye mtu kuvaa nguo nisfu saq, ndivyo inavyotakikaniwa iwe kwenye juu la jito la maguu. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo? Je, kwenye hilo kusemwa hivyo, sisi tulilifanya hivyo? Hatukufanya. Lakini angalieni wasanii na waimbaji walipofanya hivyo, mabarobaro hakubakia kwenye kuiga. Lakini Hilo alilisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wakalikataa. Wengine wasiokuwa na maana, watu taka kuiga. Mtu huiga ya usawa, mtu huiga ya haki. Tusiige ya batili ya makosa yenye kutupeleka sisi katika maangamivu. Tuigeni ambao kwamba twastahiki kuiga ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Posa zimekuwa kwa sampuli hiyo, mambo haribika. Lengine katika posa hili, wazazi nataka kuwaambia kina baba, barobaro akija akiposa binti hajakuwa ni halali kwake. Tusiwatie vitanda hata kama wataleta vitoweo na keki na barafu, lakini si halali kuwatiwa kitanda kabisa. Leo sisi wakiposwa mabinti zetu huwa ni halali kwa yule binti, akatoka naye, akazunguka naye, akaenda atakapo naye, na akija nyumbani wazee huondoka, tukawapa walioposa viumba. Si haki wala si dini, si haki wala si dini. Twendeni kidini namna inavyotaka ili tupate kufaulu kwenye mambo. Kwa hivyo posa zetu ziwe ni posa ambazo kwamba ni za sheria, kwa sababu posa ndiyo mwanzo wa ndoa na ndoa ni katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Twendeni na sheria vile inavyotaka. Nakifu haithu waqafa sharia, tusimameni iliposimama sheria. Sheria yataka hivi, ni sisi twende hivyo. Sheria haitaki, ni sisi tusende. Wallahi, tukienda kwa sampuli hiyo mambo yatafana na mambo yatapendeza na tutafaulu biidhnillahi alkarim hapa duniani na kesho akhira. Tutosheke kwa hikma tatu hizi alioziweka Allah tabaraka wa taala kwenye ndoa, na muomba Allah tabaraka wa taala azibariki ndoa zetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.